Je, unamjua golkipa aliyegoma kujiunga na United kisa akihofia kifo, kisa akihofia mwisho wa dunia? Huyu si mwingine, histori inamhusu Carlos Angel Roa, raia wa Argentina, akizaliwa Santa Fe de la Cruz hapo nchini Argentina. Mwaka 1999 Sir Alex Ferguson akifahamu fika Peter Schmeichel baada ya mafanikio ya muda mrefu na msimu wa 99 wakitoa mataji matatu, yaani treble, anaondoka Schmeichel kwa wakaanza kutafuta goalkeeper mbadala. Jicho la Ferguson na scout wake wakamjua Carlos Angel Roa ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Real Mallorca ya nchini Hispania, na mwaka mmoja kwa maana ya 98, mwaka mmoja uliopita, Roa aliisaidia timu ya taifa Argentina kuiondosha England kwenye mashindano baada ya kuokoa mkwaju wa penalty wa David Batty. Kwa hiyo Roa alikuwa anatajwa kama mmoja kati ya magolikipa bora katika miaka hiyo miwili, 98 na 99. Fergie na wenzake wakamuona golikipa huyu, hivyo moja kwa moja wakapeleka ndoano. Lakini imani binafsi za Carlos Roa na waumini wengine ambao walikuwa wanaamini mwaka 2000 ni mwisho wa dunia, hivyo Roa rasmi mwaka 99 akatangaza kustaafu soka na akagoma kujiunga na United akisubiri kifo chake na akisubiri dunia iweze kufika mwisho. Katika mahojiano ya miaka hivi karibuni mwaka 2000, Roa anasema maamuzi yale yalikuwa ni maamuzi mazuri zaidi kiroho na kiimani, lakini yalikuwa ni maamuzi mabaya kwenye swala zima la kimichezo. Wakati Roa akisubiri kifo, mambo hayakutokea hivyo na wala mwaka 2000 haukuwa mwisho wa dunia. Na kwa sasa Angel Roa na miaka 54 na ni kocha magolikipa wa klabu ya AEK Athens ya kule nchini Ugiriki. Carlos Angel Roa, huyu ndio golkipa aliyeitosa United akisubiri kifo na akisubiri mwisho wa dunia ambao haukutokea mwaka 2000.